Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, na tumsifu Yesu Kristo. Naam, kwa majina ni Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia Dr. Riziki ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Kenya. Halikadhalika, Dr. Riziki ni mkurugenzi wa habari na maelezo katika chama changu cha Umawati Taifa. Lakini pia ni mkurugenzi wa bodi ya wadhamiri katika chama changu hicho hicho cha Umawati Taifa. Ndugu zangu wa Afrika wenzangu, wa Tanzania wenzangu, ningependa kusema na nyinyi leo kwa mambo mawili muhimu ambayo yamenisukuma leo niweze kuongea na nyinyi kupitia njia ya audio. Lengo na mahususi ni kuweza kufikisha hiki nilichokuwa nacho ili muweze kufahamu kwamba ni nini kilichopo mbele yetu mpaka sasa. Jambo la kwanza ni katika upande wa maandalizi ambayo yako mbele yetu. Nafikiri tumefungua grupu rasmi kwa ajili ya kuweza kuanzisha masomo ambayo yenye kulenga kuweza kuelimishana sisi wa Afrika tulioko katika bara la Afrika kuona namna gani ya kuweza kurudi katika asili yetu na kuweza kupambana na changamoto ambazo zilizopo sasa katika ulimwengu wa dunia, changamoto ambazo zimekuwa ni kubwa sana na kila siku zinaendelea kuweza kuzalishwa kwa lengo la kuweza kuiangamiza Afrika kupitia madawa, kuangamiza Afrika kupitia vyakula. Nikaona hapana, kuna kila sababu sasa ya kuweza kuanzisha kipindi ambacho kitakuwa angalau kinafanyika mara tatu kwa wiki, yani Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ni kuweza kutoa masomo yanayodhamiria kurejesha ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki, ushauri pia katika upande wa vyakula na kadhalika. Kwa hiyo ni group la WhatsApp ambalo tayari limeshafunguliwa na ratiba ya masomo inaanza tarehe 12 mwezi wa 12 huu 2024, na masomo hayo yatakuwa ni mara tatu kwa wiki kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza. Lakini kwa upande wa muda tumeadhimia iwe saa 2 usiku mpaka saa 6 za usiku. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa, Watanzania na Waafrika wote kokote mliko. Naomba nitumie nafasi hii kuweza kuwakaribisha katika upande wa grupu hilo. Ukiingia pale kwa YouTube utakuta tayari kuna linki hiyo imepostiwa YouTube ya Mkali Malela TV. Unaweza ukaingia hapo ukakuta hiyo link, lakini pia ukaingia Facebook ukaandika Mkali Malela utaikuta hiyo link ya kujiunga na grupu hilo. Ukienda Instagram pia ukiandika Mkali Malela utakutana na hiyo link, lakini pia ukiingia kwa status yangu pia utakutana na hiyo link. Ni kuikliki tu, ukishaikliki tayari unakuwa umeshajiunga, na kujiunga ni bure kabisa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwajulisha hilo. Lengo na madhumuni ni kuweza kutoa elimu inayohusiana na ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki kwa lengo la sisi wa Afrika kuweza kujipambania kulingana na changamoto ambazo tulizokuwa tunazo sasa hivi. Kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Bila sisi wenyewe kushikana mkono na kuweza kuvuka mahali tulipo kwenda mahali pengine, hakuna wakuja kutuvusha. Sasa hivi kila kitu kimebadilika, kuanzia vyakula. Tulikuwa tuna kipindi cha nyuma tulikuwa na mazao yetu, tulikuwa na mbegu zetu za mahindi. Imagine tulikuwa na mbegu nzuri za Kiafrika kabisa za mahindi ambazo ukipanda shambani zinakuwa vizuri na tunapata mavuno mazuri. Sasa hivi tumeletewa mbegu za kisasa ambazo hatujui zinatutafuna kiasi gani. Sasa hivi ukienda kuitafuta mbegu ya asili ya mahindi ya zamani unaikosa madukani, utakayoipata ni hii ya kisasa za wenzetu hizi za kuletewa. Imekuwa ni changamoto kubwa. Hivyo hivyo kwenye marage, hivyo hivyo kwenye karanga, hivyo hivyo kwenye njugumawe, imekuwa ni tafulani. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kuweza kuamka na kuweza kuthamini vya nyumbani na kuto kuendekeza vya kuja. Sambamba na hilo, tukienda katika upande wa hata masupermarket, tunazungukia sana huko masupermarket, tunakuta vitu vingi sana ni vya kutoka kwa wenzetu, lakini vya kwetu vimekuwa ni vile vyenye kuachwa nyuma. Hilo ni janga kubwa sana la kimataifa kwa upande wetu sisi wa Afrika. Ukienda kuangalia yai sasa hivi supermarket, tutakuta yai la plastiki, Yai la kuku wa kizungu, lakini sasa hivi mayai ya kienyeji yanaenda yanapotea hivyo, kama ambavyo ilivyoweza kupotea mbegu ya mahindi ya asili, ndivyo ambavyo hata mayai haya ya kisasa, I mean mayai ya kienyeji yatakwenda kupotea kwa mifumo hiyo hiyo. Sasa ni wakati wa sisi kuweza kuamka, na ili kuweza kuamka lazima tutengeneze muungano wa pamoja, ili kuweza kushauriana mambo mbalimbali, kuelimishana mambo mbalimbali yahusuyo utawala wa Kiafrika, na tuweze kurudi katika asili inayohitajika. Hilo ndio kubwa zaidi, lakini tukitengeneza mpasuko wa kugawika, kwa kweli hakuna ambako tutakapokuwa tumefika zaidi ya kuambulia fimbo tu za shingo. Kwa niwaombe sana Waafrika wenzangu kuweza kujoin katika upande wa grupu hilo ili kuanza kupokea masomo, lakini pia tunapokea ushauri mbalimbali, lakini pia tunakaribisha maswali mbalimbali yatakayokuwa yanaulizwa, yatakuwa yanajibiwa moja kwa moja na Dr. Riziki, na ushauri pia tunapokea kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza. Kwa hiyo sio jambo la kupuuza kuona labda namna gani ukijoin itakuwaje, hapana. Na kama una private yako, si vema ukaweza kuzungumzia mle kwenye grupu, ni vema ukanitafuta private tukaweza kushauriana katika upande wa kuweza kuona namna gani tunasaidiana. Lakini sambamba na hilo, nipende kutoa rai kwa wafuatiliaji wa vipindi vyangu mbalimbali ambavyo mara nyingi huwa tukibahatika kutembelewa na waandishi wa habari kwenye ofisi zetu. Huwa mara nyingi nimejikita katika upande wa utoaji wa elimu na si katika upande wa utangazaji wa kibiashara. Kwa hiyo wale wafuatiliaji wangu wote ambao huwa mnanifuatilia na ambao tayari walishawahi kutibiwa katika upande wa ofisi zetu, naomba niseme na nyinyi kidogo hapa. Kama endapo ulishawahi kutibiwa kwenye ofisi yetu na pengine ukaweza kupata mafanikio ukapona katika upande wa maradhi, lakini pia katika upande wa uchumi, labda uchumi ukafunguka kidogo au haujafunguka. Sasa nitasema na hao ambao labda pengine ulishawahi kupita katika upande wa matibabu yangu na hukuwahi kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, usisite kuweza kunirudia kuniuliza, Dr. Riziki, nimetumia dawa zimekwisha, lakini naona changamoto bado. Mimi kama daktari nitajaribu kuweza kuingia kuchimba zaidi kujua ni kwa nini bado. Nitakapoibaini sababu, nitaweza kukubadilishia dawa kwa ajili ya wewe kuweza kufanikisha lile ambalo unalolikusudia. Vivyo hivyo hata kwa wenzetu wazungu, unapokwenda hospitali unaweza ukapewa dawa kwa ajili ya kuweza kunywa kuondosha tatizo, lakini mwisho wa siku lile tatizo likabaki kuwa pale pale, halijaondoka. Si kana kwamba ndo uanze kumrushia maneno magumu daktari kwa sababu amekupa dawa na haijakusaidia. Wajibu wako ni kuweza kurudi kutoa maelezo kwamba daktari, umenipa dawa hii haikunisaidia chochote, bado nina maumivu, nifanye nini? Daktari atakuangalizia dawa nyingine tena atakupa, itakwenda kukusaidia. Kwa hata sisi huku ni hivyo hivyo, unapokuwa umepewa dawa kwa ajili ya kuweza kutumia, basi ni vema urudishe taarifa kwa daktari. Daktari, nimetumia dawa hii nimefanikiwa, nimetumia dawa hii sijafanikiwa. Takwambia njoo. Endapo utakapokuwa umekuja, hata kama uko mbali, ukishanipa tu taarifa hizo, isiende ikakuhofishe kwamba labda pengine nikimpigia Dr. Riziki kumpa taarifa kwamba tatizo langu bado, atanichaji pesa tena. Yawezekana wengi mnaogopa kwa mifumo hiyo, lakini nataka niwatoe wasiwasi kwamba mtu yoyote anapokuwa labda pengine ametumia dawa na hajafanikiwa katika upande wa hitaji lake, mlango uko wazi, rudi niambie daktari, nimetumia dawa, dawa zangu zote zimeisha, lakini bado hali yangu naiona iko pale pale. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kuangalia kwa nini hujafanikiwa. Nitakapoibaini sababu, kuna kila sababu ya mimi kuweza kubadilisha dawa na kuweza kukusafirishia. Sasa wewe utakachokigharamikia hapo sio pesa ya ile dawa tena. Utakachokigharamikia hapo ni pesa ya kuweza kusafirisha hiyo parcel kukufikia kokote uliko, hata kama ni Ulaya. Tunasafirisha kwa DHL. Kwa hiyo utasafirishiwa ili mradi tu tatizo lako likapate kuweza kusovika, liweze kuondoka. Hicho ndicho ambacho nitakachokifanya, kwa sababu tayari nitakuwa nimehesabu wewe ni moja ya mwanafamilia, kwa sababu tayari ulishatibiwa ofisini kwetu. Changamoto ni kwamba hukufanikiwa katika upande wa kupona maradhi au kufungukiwa na mfumo wa riziki. Kwa hiyo kama mwanafamilia siwezi nikakuchaji tena pesa nyingine ya labda pengine ya kuweza kupata dawa, hali ya kuwa tayari ni mwanafamilia na tayari tuliungana na wewe toka before ukatibiwa. Jukumu langu itakuwa ni kukutekelezea hitaji lako ambalo tayari wewe ushalilipia before.
Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri hapo. Kwa hiyo kila mmoja awe na uhuru, awe na amani. Unapokuwa hujafanikisha changamoto zako, basi usikose kuweza kunirudia. Nasema hilo kila mmoja afahamu, na nimelazimika kuweza kulizungumza hili kwa mapana kwa sababu kuna baadhi ya comment mtu anaweza akashuka chini akaandika comment tu, akaandika tapeli, anaandika anavyoweza yeye. Kuna bwana mmoja namfuatilia anaitwa Vicent, nafikiri atasikia hata hii voice. Naomba tu awe makini, awe mstaarabu. Sijajua, yawezekana akawa tayari alishapita kwa baadhi ya madaktari wengine ambao wanatumia, kwa sababu haswa Kenya kumekuwa na mabango mengi sana ambayo yakijieleza kwamba Dr. Riziki kutoka Tanzania sijui anatibu nguvu za kiume. Nataka niwahakikishie kitu kimoja kwanza, Waafrika wenzangu, Dr. Riziki hana bango sehemu yoyote, nchi yoyote. Hakuna bango lolote ambalo utakalolikuta kwenye nguzo ya stima, hakuna bango lolote ambalo utalikuta kwenye ukuta wa nyumba, hakuna bango lolote utakalokuta kwenye nguzo ya umeme linaloashiria kwamba Dr. Riziki anatibu nguvu za kiume sijui kutoka Tanzania na nini. Sina mabango hayo na wala siko kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara kama ambavyo wao wanadhani au wanavyofanya wao. Mimi nipo kwa ajili ya kuweza kutoa elimu, mwenye kunielewa atanisogelea na kisha nitaweza kumsaidia, lakini si katika mifumo hiyo. Kwa hiyo yoyote atakayekuta bango limeandikwa Dr. Riziki si kutoka Tanzania anatibu hiki na hiki na hiki, sio mimi. Hao ni matapeli kama matapeli wengine. Sasa yawezekana huyu ndugu Vicent alishawahi kupita katika mifumo hiyo akakutana na hao tayari wakawa wameshamchinja, matokeo yake anakuja kwenye comment mara kwa mara anachafua. Nataka nikwambie kitu kimoja ndugu, mimi ni mstaarabu sana, haswa ukiniendea vizuri, lakini ukiniendea kwa mifumo hii ambayo wewe unayoitumia ya kwenda kuchafua huko kwenye comment, mimi lazima nikuataki kama ambavyo wewe tayari umeniataki. Lazima nikuataki na lazima nikuweke katika sehemu ya uadui. Unajua adui sio lazima akuloge tu, sio lazima mchawi. Adui hata yule anayekusemea kwa ubaya, yule anayekuataki kwa maneno makali bila sababu za kimsingi ni moja ya maadui. Kwa hiyo mimi nitakuchukulia kama ni sehemu ya maadui zangu, kisha nitakuweka kwenye kundi hilo, na baada ya hapo nitashusha silaha zangu chini, nitamuomba Mwenyezi Mungu dhidi yako na Mwenyezi Mungu atajibu bila kuchelewa. Kwa hiyo tafadhali na kuomba heshimu, milango iko wazi. Kama endapo kweli ushawahi kupita kwenye huduma yangu, hebu njoo ufunguke kwamba Dr. Riziki nilishawahi kuja hivi, ukaniomba pesa, ukanihudumia, sijafanikiwa. Mimi nitaangalia kwa nini hujafanikiwa na pesa hiyo ulimpa nani. Tutafuatilia kwa kina. Kama ulinipa mimi mwenyewe nitajua, na kama ulimpa mtu mwingine aliyejivalia ngozi ya kondoo ndani mbwa mwitu, pia nitafahamu. Na baada ya hapo utapata msaada kuliko kuingia huko kwenye comment unaendelea kuchafua kuchafua, haikusaidii chochote. Pengine unaweza ukaona kwamba unahamasisha wengine wasiweze kufika kwa Dr. Riziki kupata tiba, lakini ukajikuta unajiharibia mwenyewe. Hilo naomba nikuweke wazi ndugu Vicent, sikujui, yawezekana wewe ukawa unanijua, lakini mimi binafsi sikujui. Njoo ujitambulishe, bwana, ni mimi ndo ninayefanya hivyo kwa sababu nilishawahi kuja na nini. Zungumza tu, funguka vizuri, mimi nitakuelewa, na mimi ni binadamu pia. Ukienda kwa ajili ya kwenda kuharibu, tutaharibiana, yaani iko hivyo. Kwa hiyo naomba jamani, milango iko wazi, yoyote ambaye hajafanikiwa kwa namna moja ama nyingine kupitia tiba zangu, milango ziko wazi, na waliofanikiwa basi naomba muendelee kuweza kufanikiwa hivyo hivyo. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu katika upande wa ufanikishaji wa mambo yenu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimemaliza kulizungumza. Jambo la pili, sambamba na hilo, kumekuwa na uvumi mwingi na matapeli wengi ambao tunawaona kwenye mitandao huko. Watu wanaenda wanapewa mabegi, sijui wanaenda wanaaminishwa kwamba mali zitakuta begi limejaa mali. Mimi naomba tu niwafumbue macho wa Tanzania na Afrika mahali popote mlipo. Sasa hivi tuna mpango mkakati wa kuweza kuanzisha tamthilia itakayokuwa inazungumzia ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki. Katika upande wa tamthilia hiyo kutakuwa na maisha ya Mwafrika, maisha halisi ya Mwafrika. Lakini sambamba na hilo, katika upande wa tamthilia hiyo, jina la tamthilia ni African Spirit Power, ndio jina la hiyo tamthilia. Lakini katika ndani ya tamthilia hiyo kutakuwa na maisha yote ya Mwafrika barani Afrika. Humo tutakutana na wachungaji, humo tutakutana na mashehe, humo tutakutana na waganga matapeli, humo Humo tutakutana na waganga walio wa kweli, humo tutakutana na madaktari wa hospitali wa kizungu hawa. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo itakuwa inabeba maisha ya Mwafrika. Sasa naomba nikupe siri moja katika upande wa ufuatiliaji wa tamthilia hiyo, endapo kama itaanza kuruka, jaribu sana kuchunguza, nenda kaangalie madaktari wa matapeli wanatembea kwenye njia gani, utazikuta kwenye hiyo tamthilia. Siku utakutana na njia hiyo, daktari anakuaminisha ili uweze kupata labda mali, nenda kafanye hiki, nenda kafanye hiki, elewa kabisa kwamba huyo ni tapeli. Siku ambapo utakapokuta kwamba daktari fulani kakwambia ili kupata mali nenda kafanye hivi, nenda kafanye, elewa huyo ni daktari wa kweli. Kwa hiyo itakuwa ni tamthilia ambayo itakuwa inachambua daktari wa kweli yuko vipi na daktari tapeli yuko namna gani. Kwa hiyo ukishamsoma daktari tapeli ukamsoma mwanzo mwisho, njia zote zake zote anazozipitia, itakuwa ni rahisi wewe hata siku unakwenda kwa daktari wa tiba asili kuweza kufahamu kwamba nilishawahi kufuatilia tamthilia ya African Spirit Power, nilishawahi kukutana na kitu kama hiki kwa waganga matapeli. Kwa hiyo sina sababu ya mimi kuweza kuendelea na tiba hapa, kwa sababu hiki tulishaoneshwa kwamba sio cha kweli. Kwa hiyo unakuwa unasoma kila kitu. Tumeona tuanzishe hivyo ili kuwakomboa Waafrika, kwa sababu tasnia yetu ya tiba asili imegubikwa na matapeli ambao ni wengi sana, japo kila idara sasa hivi na matapeli, hata mahospitalini huko tunaona, lakini huku kwetu naona kama vile wamekithiri. Ukienda katika nyanja mbili sasa hivi watu wanacheza na nature za mambo mawili. Anaona ili nipate pesa, hebu ngoja niwe mganga. Anaona ili nipate pesa, hebu ngoja niwe mchungaji. Umeelewa? Hana karama ya namna yoyote, lakini anaona tu afanye hivyo ili kuweza kujitengenezea maisha, yeye apate pesa na aendeshe familia zake. Kwa hiyo lengo na madhumuni si kana kwamba sisi wengine tuendelee kuchafuliwa na wao, na ndio maana ya kuona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuanzisha tamthilia ambayo itakuwa inabeba maisha ya Mwafrika, namna gani yalivyo, namna gani watu wanavyohangaika, wanatapeliwa, namna gani watu ambavyo wanahangaika na kufanikiwa. Hiyo ndio dhima kuu. Na wazo hili la kuandaa tamthilia limekuja kwa mawazo yenu nyinyi wenyewe baada ya kuweza kuhitaji sana hiki kitu kwamba elimu ya kuwatambua madaktari feki ni njia gani. Tukaona tuweze kulipokea wazo lenu la tamthilia na kuweza kuanzisha tamthilia hiyo ili nyinyi muendelee kusoma kulingana na mfumo wa tamthilia. Kwa hiyo nitawaomba sana mjiandae pia, kama huja subscribe katika upande wa channel ya Mkali Malela TV, ni wakati wa wewe kuweza kusubscribe Mkali Malela TV ili usiweze kupitwa kila na kipengele tutakachokikusudia. Niwaombe sana katika hilo, muwe nami katika jua, mvua na kiza kuhakikisha kwamba tunaivusha Afrika, kuitoa ilipo, kuipeleka mahali pengine. Dhamira yangu ni kuweza kushirikiana na madaktari wenzangu wa tiba za asili Afrika Mashariki, lakini pia machifu wa Afrika Mashariki kwa lengo la kuweza kuikomboa Afrika, kuitoa mahali ilipo, kuipeleka mahali pengine. Kwa hiyo ushirikiano wenu pia ni muhimu sana katika kuweza kulifanikisha hili. Nisiwachoshe, yangu ni hayo machache. Karibuni sana katika upande wa kujoin grupu la masomo ya Dr. Riziki Mkali Malela Herbalist Clinic, ambapo yanaanza siku ya tarehe 12 saa 2 za usiku, I mean mara tatu kwa wiki, ikiwa na maana ya kwamba Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Karibuni sana, msipitwe na fursa hii kwa sababu mambo mbalimbali yatakuwa yamo humo. Mpaka sasa watu walio join group ni zaidi ya 200 na natumai kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kuwa wengi zaidi. Nafikiri hata ndani ya miezi 6 huko tukafika hata milioni. Ni furaha yangu kuona hivyo. Kwa hiyo karibuni sana, nakaribisha maswali, nakaribisha pia ushauri kwa yoyote mwenye swali, yoyote mwenye ushauri, basi asikose kuweza kuniandikia hapo tu kwenye grupu. Mimi ni fulani bini fulani, natokea sehemu fulani. Swali langu ni hili. Mimi ni fulani bini fulani, natokea nchi fulani, nilikuwa na wazo au maoni haya, basi tutashare pamoja na kila kitu kitakwenda sawa. Asanteni sana, niwatakie siku njema.